Ebana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, ambapo hapa ndipo sehemu ambayo utapata yale mambo yote yanayo trend. So ili wa kwanza kupata bana vitu vinavyo trend, so hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Ebana, siku zote tunajua kwamba hakuna watu na watu wasiogombana wala mtu na mtu asiyegombana. Nimeanza kihivyo kwa sababu isichukuliwe kwamba habari hii ikawa ikaleta tafurani sana, bali tu unachotakiwa kujua kwamba hata vikombe viwili ambavyo haviongei na havisemi popote na ukaviweka kwenye beseni, basi vitaweza kugongana. Basi hapa namzungumzia mtoto na mama yake, hapa ni mtu mzima Diamond Platnumz na mama Dangote, ambapo kumekuwa na fununu kwamba watu hawa inawezekana kwa sasa hivi hawapo sawa, kutokana tu na mambo ambayo yanatokea ya hapa na pale. Watu wengi wanajiuliza kwa sababu gani kuna mabadiliko sana ya mama Dangote na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo kama tunagundua kwamba tunafufua makaburi halafu na kurudisha nyuma kidogo ili ujue kitu gani ambacho ninamaanisha hapa. Siku ya birthday ya mama Dangote, ya mama yake mtu mzima Diamond Platnumz, tulikuwa tunaona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz always siku zote alikuwa ana participate vizuri na kuhakikisha kwamba mama yake anamuishi na anampa chochote kitu, lakini safari hii ameweza kupita hivi hivi, na hapo ndipo wanazengo wanasema ugomvi ulianzia hapo, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz aliamua kuskip ile birthday yake na hajafanya chochote kile kitu kutoka kwa mama yake, na ndio basi unaambiwa mama Diamond ndipo alipokasirika, alikasirika sana na kuona kwamba huyu mtoto sasa hivi nimeshamzaa na ameshakuwa analetea jeuli. Tunajua tena mambo ya wazazi na ni watu wazima wale, kitu kidogo anaweza akakasirika, lakini nina imani mambo haya yatakwisha na kila mmoja wataweza kufika salama katika mwenendo wao wa maisha, na wote watakuwa wataishi kwa peace, kwa sababu tunajua matatizo hukuisha na matatizo tumeumbiwa sisi binadamu. Basi bwana, baada ya habari ile ambayo ni ya birthday kupita na mtu mzima Diamond Platnumz kumute, basi sasa mama Dangote naye akasema ngoja aanze kumfanyia vitimbwi mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo tuliona katika usiku wa Zuchu ambapo ulifanyika pale Mlimani City, ambapo Zuchu aliweza kumweka mama Diamond Platnumz kwamba atakuwepo katika usiku wake, lakini tumeshuhudia mama Diamond Platnumz hakuweza kuja, ambapo watu wanajiuliza why mama Diamond Platnumz ameshindwa kwenda, ambapo tunarudi pale pale kwamba watu hawa wawili sasa hivi hawapo sawa kabisa, na chanzo watu wakisema ni birthday tu, kwamba mtu mzima Diamond Platnumz hakuweza kumfanyia birthday mama yake, na ndio maana mambo yote kama haya yanaweza kutokea. Lakini mtazamaji wangu, pamoja na hayo basi watu wakasema oh, okay, anyway, kama mama Diamond Platnumz hakuweza kwenda kwenye uzinduzi wa Zuchu, kwa sababu uzinduzi ule ulikuwa ni wa WCB, na WCB tunajua kabisa ni mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini tukiachana na hayo, pia tunajua kabisa mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, tunajua kabisa watu hawa huwa ni marafiki sana, ambapo mama Dangote asingeweza kabisa kukosa kwenda siku ile ambayo ni ya Zuchu, lakini tumeona kabisa ameweza kumute na hakuweza kusema chochote. Sana sana tu alikuwa anajipostisha postisha tu ili kuwacha watu wasigundue chochote kinachoendelea, kwa sababu yule ni mama mtu mzima. Kwa hiyo hataki mwanae mtu mzima Diamond Platnumz aonekane ana makosa, na huko kutamfanya aweze kushuka kimuziki, hivyo akaona aposti posti tu. Lakini bwana, aliyopo ndani ya pazia ni kwamba mtu mzima Diamond Platnumz na mama yake hawapo sawa kabisa, lakini kitu chenyewe ni kidogo, wala sio kitu ambacho ni kikubwa kivile, na nina imani kabisa mambo haya yataweza kuisha. Basi mtazamaji wangu, baada ya vitu kama vile kutokea, Ikiwa Mama Dangote ameshindwa kwenda kwenye usiku wa Zuchu, lakini basi watu wakasema okay, ngoja tuone kitu gani ambacho atakifanya. Tukaona kabisa kwenye kipindi cha Wasafi TV ambacho kinaitwa Big Sunday ambacho kinarushwa na watu watatu ambaye ni Ray Mshana, lakini Miguel na Lil Omi representer Mkal King MVP, half amazing. Basi lakini alivyoweza kukirusha kipindi kile pia mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuja na kumpatia Zuchu gari, lakini bado haikusababisha kwamba Mama Diamond kuwepo pale. Pia ameonekana pia hakuwepo, na wakati tumeona kabisa Zuchu ameweza kuja na mama yake Khadija Kopa, lakini Mama Diamond ameshindwa kuja, ambapo ili kuua lile Khadija Kopa akaweza kusema kwamba anamshukuru sana Mama Diamond aliyemzaa Chanda Chema ambaye ni mtu mzima Diamond Platnumz, akarudia mara mbili mara tatu, ambapo wanajaribu kuua kwamba hawana tatizo kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na mama yake, lakini bana, inasemekana ndani ya kapeti, chini ya kapeti kuna tatizo kubwa sana ambalo halijulikani, lakini watu wengi wakisema inawezekana ni ile siku ya birthday baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kumute bana. Kumbuka kwamba habari hizi ninazokuletea si habari zangu, si habari ambazo ninazitunga mimi, ila tu kuna wale wambea wa mjini ambao wao kazi yao kubwa ni kuhakikisha wananasa kila maisha ya watu na kuona kwamba watu wale wanaishije au kuna tatizo gani mitaa ile hii na ile, ili mradi tu tuweze kupata stori za kupiga na wewe ufahamu, je, mastaa hao ni kweli wanakuwa na ugomvi au hawana. Lakini nina imani kabisa kupitia chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends ni sehemu pekee ambayo ni salama kabisa na utapata yale matukio ya ukweli kabisa. Hapa hakuna kanjanja, ukiambiwa kitu basi lazima ugaiwe na evidence. Kama utakuwa umenielewa, evidence ya kwanza kabisa ni siku ya birthday, ndio utaona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz hakuna chochote kile alichokifanya cha maana siku ya kuzaliwa kwa mama yake mzazi, ambapo watu wengi wakajiuliza what is going on. Mtu mzima Diamond Platnumz tunamjua mbwembwe zake, siku ya kuzaliwa kwa mama yake lazima angefanya kitu fulani hivi kikubwa sana, lakini ndo hivyo, birthday ikapita na hakuna kitu chochote tena kilichoendelea, ambapo ikasemekana kwamba ni ugomvi mkubwa sana ndio uliokuwepo kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na mama yake, ndipo ulipoanzia hapo, ambapo basi baada ya hapo nikakwambia kwamba utashuhudia kwamba Mama Dangote na mme wake Uncle Shamte pia hatujaweza kuona kwenye usiku wa Zuchu, kwa sababu hayo yote pia ni baada ya ugomvi ule kutokea, na wakaona ebana, isiwe tabu isiwe kero hapa leo na sisi tunalipa kisasi. Tukasema okay, anyway tutamuona Mama Dangote akiparticipate kwa lolote, kwa sababu Mama Dangote tumemuona kabisa kama anaweza kwenda kwenye Wasafi Festival, ashindwe kwenda kumuona Zuchu, ashindwe kwenda kumuona performance ya Zuchu. Hapo ndipo ambapo utaona bana vitu kweli bado havipo sawa. Lakini watu wengi wakisema kwamba ugomvi huo si ugomvi ule wa kusema kwamba sijui kuachiana radhi sijui nini, sio ugomvi huo, bali ugomvi huo hapa ni ule tu wa kukomesha kwamba na mimi anavimba. Si unajua tena Mama Dangote ni mama fulani hivi ambaye anapenda kuvimba, kwa hiyo akaamua amkomeshe mwanae na kumuona kwamba another next time usifanye vitu kama hivi, kwa sababu mimi ni mama na nina uwezo wa kusema sifanyi kitu fulani na sifanyi. Na kweli hilo Mama Diamond ameweza kulifanya, kwa sababu tumeona kwenye usiku wa Zuchu hajaenda, lakini pia kwenye Big Sunday ambapo Zuchu aligewa gari hajaenda. Kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi na watu wengi wakiwa na wasiwasi. Basi nikasema mtazamaji wangu, usibaki dilema, ujue what is going on. Nina imani kwa vitu nilivyokuambia Utakuwa kidogo umechanganya akili yako, utakuwa umeelewa kidogo kitu gani ambacho kimeweza kuhappen, kwa sababu watu wengi walikuwa wanashindwa kuelewa what is going on between Mama Diamond na show za Wasafi ama event za Wasafi, kwa nini hatendi? Lakini ujue tu tatizo kubwa ilikuwa sio kitu chochote kile, bali ugomvi ulianzia pale kwenye siku ya birthday. E bana, Da Live Trends ndo chama lako. Tutaonana another time. So ili wa kwanza kupata video zetu usisahau kusubscribe, lakini na kuturn on notification yako. Mimi ni kuage na ni sign out.